Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuagiza na akatuasia vitu vitatu. Cha kwanza, inapoadhiniwa tuache mambo yote tuende tukasali. La pili, akifa mtu azikwe kwa haraka sana. Na la tatu, kuoa mapema. Kwa hiyo suna zile zimefuatwa, hongereni sana. Na Mwenyezi Mungu ndoa hizi za leo na zingine zote azipe baraka. Uzinifu huleta ufukara, watu wengi hawajui, lakini tazama tu katika maisha yako mambo uliyofanya kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu ya ndoa, utajikuta huko nje unagharamia nyingi zaidi ya nyumbani kwako, sababu utakujipendekeze kwa mtu, kwa mali zako zote unazipeka huko, na huyo unempelekea wewe hauko peke yako, mnapeana zamu tu ndani. Kwa hiyo leo mmeoa, mtaozeshwa, kaeni na wake zenu kwa amani. Mkigombana msilitoe nje, malizeni wenyewe kwanza ndani kwa subra. Na mwanamke anataka maneno mazuri, tumeambiwa hapa. Ukigombana rudi jioni, rudi na kanga, rudi na kitenge, mfurahishe mke wako. Mke ni kama mama, hana tofauti. Kwa hiyo fitna zitakuwa nyingi mitaani, mwepuke na maneno, maneno ambayo yatawagombanisha, maneno ambayo yatawachonganisha, maneno ambayo yatawaletea ugomvi nyumbani. Siku ya leo ratiba ikiwa ndefu, hawa wanapata tabu, wanaona wanacheleweshwa na mdadi umewashika, na leo ndo halali yao. Na leo Mwenyezi Mungu mbingu zote zinakuwa wazi kwa kitendo hiki cha ndoa na uhalali sasa kukaa na mwanamke na kukamilisha ratiba za mke na mume. Leo ndo mmehalilisha. Kwa hiyo Kishki na Sheikh Abdulkadir, hongereni sana kwa kazi kubwa mlioifanya, na wale ambao wamechangia shughuli hii. Mimi huwa napata tabu kwenye shughuli kama hizi, niwe mgeni rasmi afu kuna na mufti pembeni. Kuna siku tulialikwa na Bi Aisha Sururu, kwenye ratiba inaandikwa mufti atanikaribisha mimi. Nafikiri mufti unakumbuka, nikabidi niibadilishe, sababu sidhani kama na nafasi yoyote ya kukaribishwa na mufti. Mufti ni mtu kiongozi mkubwa sana wa dini kwenye taifa letu.
Wasia wangu kwanza, mkamate ule wadhi uliotolewa. Ule wadhi unatosha, maneno akiwa mengi hayashikwi, yanashikwa yale machache. Mtosheke na kwamba mashekhe waliotoa mawaidha yale basi wametoa dawa kubwa kwenu nyinyi. Kinachotakiwa ni kuwafanyia kazi, kwa sababu Uislamu unahesabu ndoa kuwa ni ibada. Ndoa sio jambo tu la kiada hivi la kidasturi. Katika Uislamu ndoa ni ibada. Kwa hiyo muone kwamba nyinyi mmepewa mafunzo, mmepewa maelekezo katika swala la ibada. Mkisimama namna hiyo, Mwenyezi Mungu atawafikisha inshallah taala. Lakini msikose kumshukuru Sheikh Said Abdul Qadir Al-Ahdali na ndugu yake Sheikh Nuruddin Kishki na taasisi nzima ya Al-Hikma kwa hii hatua ambayo wameifanya. Na leo nyinyi katika jumla ya mamilioni ya watu ni nyinyi 70 tu kwa leo ambao mmeteuliwa na hii taasisi ya Al-Hikma baada ya kupitisha vigezo vingi zikiwemo semina. Ili nataka mwashukuru sana hawa mashekhe Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali Kwa sababu wamefanya jambo kubwa sana kuwaondoshia ubachela. Wamefanya jambo kubwa sana kuwaondoshia ubachela. Hakuna jambo kama hilo. Anasema msemaji mmoja, na huyu amefanya iktibas katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema shirarukum uzabukum jaa al-khabar aradhilul amwati uzabul bashar, waovu wenu ni wale wajane wenu, yani mabachela wenu. Ndivyo ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wafu duni ni wale watu mabachela wakati wa kufa kwao, wanakufa hali ya kuwa ni duni. Aradhilul amwati uzabul bashar, wafu duni ni wale watu ambao hawaoi mpaka mauti yanamkuta, anakufa kibachela bachela hivyo hivyo. Huyu ni maiti ambaye ni duni.
Huyu Babu Ali huyu mnamuona eh? Si mmemuona mlemavu? Si nimesema kwamba anafanya kazi? Nikasema ya kuwa kazi yake ana bajaji anapeleka mahesabu, si ndio? Na manake sio ya kwake, si ndio? Na kwa mbwembwe zake akasema ndoa yangu nataka ifungishwe na Sheikh Abdul Qadir, na imekuwa au haijawa? Sharif Abdul Qadir anasema kuanzia sasa bajaji airudishe kwa muhusika ya kwake hiyo. Takbir,
Takbir! Takbir!
takbir, takbir!
Takbir! Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir! Babu Ali analia kwa furaha maskini. Babu Ali analia kwa furaha. Allah muhifadhi ndugu yetu na amzidishie inshallah, na awazidishie maharusi wote. Alhamdulillah. Ameoa, lakini si tu kuwa ameoa, ametoka kwenye sababu ya maisha ya kutumwa anaenda kwenye sababu ya maisha ya kumiliki mwenyewe. Takbir! Ni surprise ya kimataifa kutoka Sharif Abdul Qadir Ibn Muhammad Al-Ahdal kwa Babu Ali. Mashallah. Yani haya ndio maneno yale tuliyoyapata kwa babie wana babie Sheghele kwamba ndoa inaondosha ufukara. Alhamdulillah. Babu Ali analia kwa furaha maskini. Babu Ali analia kwa furaha. Allah muhifadhi ndugu yetu na amzidishie inshallah, na awazidishie maharusi wote. Alhamdulillah.
Tumemkabidhi meya, na meya kesho anamwita Babu Ali amkabidhi hela zake za mafuta za kuanzia biashara yake, ili Mwenyezi Mungu amjalie yeye na mke wake mpya. Asante. Basi ni hayo tu. Sasa Mheshimiwa Meya, kesho Babu Ali weka mpango aje ofisini, utampa milioni 2 zake.
Pamoja na zawadi hiyo kuna dola 100 kutoka kwa naibu balozi wa ubalozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania.
Nakuozesha binti yangu Gift Saidi kwa idhini, kwa ridhaa yake.
Naam.
Mwambie nimekuozesha binti yangu Latifa Muhammad Likupete
Nimekuozesha binti yangu Latifa Muhammad Likupete kwa mahari iliyokubaliwa.
kwa mahari iliyokubaliwa. Sema nimekubali, nimemuoa binti yako Bi Latifa binti Muhammad Likupete.
Nimekubali, nimemuoa binti yako Bi Latifa binti Muhammad Likupete.
Tayari.
Takbir! Takbir!